Still on matters politics, a section of leaders from the political class has faulted former President Uhuru Kenyatta for criticizing the current regime for overhauling some of the government's programs initiated during his tenure. The retired president allegedly made the remarks on Friday in Nairobi during the Jubilee Party National Delegates Conference.
A day after former President Uhuru Kenyatta faulted the government for overhauling what he termed as critical government programs initiated during his tenure, a section of leaders have come to the defense of the current regime.
So badala ya kutusomea, hata nilikuwa nasikia leo mwenye alikuwa rais wa Kenya mwaka jana tu ati anatusomea leo, ati anatupea ho, hii ndio ingekuwa inafanywa, ho, hii ndio ingekuwa imefanyika. Sasa wewe hujamaliza hata mwaka 2 umeenda nyumbani na tunakumbuka serikali yako venye ilifanya.
Tulipitisha sheria, ule rais ameenda retire atapewa pension, na ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atarudi kwa siasa, sisi wenyewe tutatoa hiyo retirement benefits kwa sababu amerudi to active politics, which is contrary to Presidential Retirement Benefits Act ambayo iko katika taifa letu la Kenya.
Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku, who during an education and public engagement forum in Mbeere North, Embu County, accused former President Uhuru Kenyatta of inciting Kenyans against the current administration.
Jameni, tunaheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunajua ni rais amehudumu miaka 10 kama kiongozi wa taifa. Yale ambayo sheria inamruhusu kufanya ni kutoa mawaidha kwa rais wa jamhuri William Ruto, lakini kusimama kumpinga, kumpiga vita ya kisiasa, jameni, hiyo sio jambo ambalo ni mzuri kwa taifa yetu ya Kenya.
Meanwhile, a section of leaders from Narok County has raised concerns over growing insecurity and political intimidation allegedly orchestrated by individuals with vested interest. The leaders called on Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen to urgently intervene, claiming politically motivated threats are on the rise, targeting leaders and residents holding divergent political views.
OCS wa Narok, tunataka mufanye uchunguzi ya hiyo maneno, kwa sababu kutoka leo hatutaki kitu naitwa goon wafanye kazi. Kama mtu ameshindwa kufanya kazi ya raia apate kura, aende nyumbani. Hiyo ndio onyo tunatoa, na tunataka kuambia serikali hiyo ndio ombi yetu namba tunapiga leo. Hatutaki kuona kitu naitwa goons tena waendelee kututishia katika Narok hii.
Wanajaribu kuwapiga wale wengine maybe wasiendelee kwa sababu ati usemi venye wao wanataka. Na tuko na sheria ya Kenya ambaye kila mtu ako na sababu ya kusema mambo mazuri ama maendeleo venye itaenda.